Tumekuwa tukifuatilia maendeleo ya bei ya mbolea na upatikanaji wa mbolea kwa makini kwa muda sasa hivi. Na hivi tumemaliza ziara kwenda mikoani kuassess hasa maeneo yale tunaita kapu la chakula. Mheshimiwa Bashe alikuwa Ruvuma, ameenda Mbeya, Songwe, alipitia Makete kidogo, Wanging'ombe, mimi nilipita Iringa na Njombe, nilikuwa niende Rukwa, nilirudi tu kwa sababu ya msiba ambao tulikuwa tumeupata, lakini baadaye nitarudi kwenda kule, nadhani Mheshimiwa Bashe utaenda Katavi kuangalia hali ya mbolea hapa nchini, stock zilizopo, kusikiliza wakulima na wadau mbalimbali na kuangalia bei ambazo sisi tunazisoma kwenye mafaili kinachoendelea, lakini tulitaka tukakae na watu kule tukaongea. Ni kweli bei zimepanda na tunajua tunazungumzia mambo ya tija. Kilimo kizuri kinahitaji uwekezaji, lazima kuwekeza kwenye mbolea na vitu vingine. Kwa hiyo tukishindwa kwenye matumizi ya mbolea, tija itapungua, na maana yake ni kwamba nguvu ya mkulima atakayoweka kwenye kilimo itakuwa haimsaidii sana. Sasa ni kweli bei ya mbolea imepanda duniani na imekuwa ikipanda, na sababu Mheshimiwa Rais tena kazieleza vizuri sana. Mchana huu tunakutana na wadau wa soya. Sasa hivi kila mtu anakimbilia soya na anaizungumza kwa sababu bei imepanda sana ya soya. Bei ya soya ni kati ya mazao ambayo bei yake imepanda sana kwa sababu uzalishaji ulikuwa umepungua. Kwa kwenye commodity market huko duniani hali kidogo imekuwa na upungufu. Kwa hiyo watu wanalima kwa bidii zaidi, wanatumia mbolea zaidi sasa hivi. Na matokeo yake hii ni demand driven price inflation kuliko cost of production. Kwa hiyo huko Latin America, ukienda India, ukienda China, matumizi ya mbolea yameongezeka sana kwa sababu ya uzalishaji wa soya, uzalishaji wa cereals na kadhalika. Kwa hiyo bei imepanda, ni kweli imepanda. Na serikali, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kupanda kwa bei kule haimaanishi sisi tusitafute namna ya kupooza hali ilivyo hapa nyumbani. Yaani hatuwezi kukaa tu tukasema kwa sababu imeshapanda duniani basi tuachie tu kila kitu kiende na tuache kuchukua hatua ambazo zitampunguzia mkulima mzigo. Inawezekana tusiweze kuchukua hatua kurudisha bei kama ilivyokuwa mwaka jana, lakini tuna kazi kubwa sana ya kupooza, na nimewaita hapa kuomba tuendelee kuzungumza ili tuangalie hatua gani nyingine tunaweza tukachukua kupooza huu mfumuko wa bei kwenye mbolea. Kuna hatua ambazo tumeshazichukua na tulizichukua vile vile kwa kushauriana na baadhi ya wadau ambao naona wamo humu ndani. La kwanza, mlitushauri kwamba hebu tuache ile bulk procurement system ambapo ulikuwa lazima uombe kwanza uorodheshwe kati ya watu ambao wanaweza kaingiza mbolea nchini, na tumefuta ule utaratibu. Na sasa leo ngoja nieleze vitu viwili vitatu vya weakness ya ule utaratibu uliokuwepo. Kwanza, ule muda wa kuorodhesha nani anaweza kaleta mbolea na siku ya kuleta mbolea ulikuwa mrefu kidogo. Kwa wakati mbolea inaanza kuja, unakuwa umeshapunguza watu wa kushindana kuingiza mbolea hapa nchini. Namba moja. Namba mbili, na ukiongea na waliokuwa wanaendesha huu utaratibu ni kwamba tulivyokuwa tunatumia bulk procurement, wanaojitokeza kwenda kwa ajili ya zabuni ni wachache na mbolea inayoingia ni chache kuliko mahitaji yetu ya mbolea continuously, karibu miaka yote. Kwa hiyo tunajikuta kwenye bulk procurement walioshinda zabuni ni wachache, alafu waziri anatangaza bei elekezi, analeta mbolea, baada ya muda, baada ya kuona mbolea haitoshi, kinaombwa kibali kwamba mtu yote anataka kuleta mbolea alete. Sasa wengine ambao hawako kwenye orodha ya kuleta mbolea wanaleta wakati mwingine bei kwa bei ambayo ni ndogo kuliko ile bei elekezi. Kwa hiyo inakuwa sasa sababu ya kuwa na bulk procurement ili kuweza kupunguza gharama kwa kweli ilikuwa haipo, kwa sababu mbolea inakuja nyingi zaidi, inakuja nje ya mfumo, kwa sababu mbolea ambayo inaingia kwenye bulk procurement ilikuwa ni kidogo kuliko tunavyohitaji. Hata hii ambayo mlikuwa mmefungua juzi hapa, sio? Yaani mahitaji yanayokuja kwa bulk procurement yanakuwa ni kidogo zaidi kuliko mahitaji yetu, alafu baadaye wanakuja wanasema waziri, sasa tunaomba utoe kibali yeyote anataka kuingiza mbolea alete. Alafu akilete mbolea ikiwa bei ndogo kuliko bei elekezi, inakuwa ni ugomvi kwamba mimi nilivyoleta zabuni nilijua bei itakuwa ni hii, nimeleta mbolea kwa gharama kubwa, sasa umeingiza watu wengine wanaleta kwa bei ndogo, mimi naanza kupata hasara. Hiyo ni moja. Kwa hiyo inakuwa kama ni utaratibu ambao tuliuweka kwa ajili ya kutuletea unafuu ulikuwa hautusaidii. Tunaufanyia review na tutawashirikisha, lakini kwa sasa hivi tumesema tuache.
Tuache huo utaratibu, anayeleta mbolea alete kwa sasa hivi, tuongeze ushindani. Lakini vingine ambavyo niliviona, kimoja hapo ni kwamba yuko kijana yuko pale, nimesema aondoke, sijasema lakini leo nasema aondoke haraka sana TFRA, arudishwe wizarani. Yule niliona ushahidi kabisa, watu wanataka kufanya pre-qualification, wanaomba control number, wanazungushwa control number ili walipie waingie kwenye pre-qualification afu aanze kuleta mbolea. Najua anazunguka zunguka, anaenda juu, anaenda chini, anaenda kulia, anaenda kushoto, kulalamika. Nimesema aondoke pale TFRA, aondoke, tumlete wizarani, kwa sababu nashangaa sisi tunataka mbolea bei rahisi na yuko mtu ndio mtaalamu wa bulk procurement pale, watu wanataka control number, unawazungusha zungusha. Na ana bahati kwa sababu mtu ana mneno wa kufukuza kazi mara moja. Sio hivyo tu, tangazo la pre-qualification lilotolewa liliwekwa namba ya simu, kama una shida yoyote piga simu hapa. Ile simu ilikuwa sio ya TFRA, uongo bwana? Imewekwa simu ambayo sio ya taasisi, ni simu ya bwana mmoja huko Geita, hajui hata nini kinaendelea. Kwa watu wanaona tangazo hapa la kuleta mbolea, wanapiga simu. Yule bwana baadaye mimi nilivyopiga simu anasema, jamani nasumbuliwa, wananipigia simu kuhusu mbolea. Hahusiani na mbolea kabisa. Yule bwana nadhani sijui ni mfugaji tu. Kwa hiyo tangazo letu limewekwa na taasisi yetu ya serikali ili kupata watu wa kuingiza mbolea. Simu iliyowekwa sio simu ya ofisi. Na ndio maana yule bwana nimemuondoa, na ashukuru Mungu. Ashukuru Mungu kwa sababu sisi mbolea ni swala la kufa na kupona, sio swala mzaha. Sasa sijui ni makosa gani hayo. Na nakumbuka ilichukua muda kidogo, napiga simu nasema hii simu ni ya nani? Au sio? Niambie ni hii simu ni ya nani? Oh, ni ya secretary. Kwa hiyo pamoja na udhaifu ambao wote mnaujua, kulikuwa na haya makando kando mengine ambayo alinisukuma niondoe haraka sana. Kwa kwanza inaonekana kama kulikuwa na mtu anajaribu kucheza ili kwenye pre-qualification orodha ya watu wa kuingiza wasiwe wengi. Alafu pili, walioingia kwenye pre-qualification wakati wa kubidi zabuni mbolea inaingia kidogo. Alafu tatu, baadaye sasa ndio waziri anasema sasa tumeshatangaza bei elekezi imetokana na zabuni, sasa yote anataka kuleta mbolea aingize. Mwaka nenda mwaka rudi. Kwa hiyo nilivyoongea na nyie mlisema kwamba hebu ruhusu ushindani. Kila mtu anaweza kuleta mbolea, alete tushindane, tuone itasaidiaje kwenye bei. Sasa na haya makando kando mengine ambayo nilikuwa nimeyaona, kwa kweli tumeondoa bulk procurement, tumesimamisha. Tutakaa chini kutafuta utaratibu mzuri zaidi wa kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbolea kwa bei inayostahili. Na nawashukuru kwa sababu ushauri huu ulitoka kwenu. Hata mimi kujua kwamba namba yenyewe iliyowekwa sio, imetoka kwenu. Hata mimi kujua kwamba control number watu wanazungusha imetoka kwenu. Bahati nzuri watu walikuwa wanakuja ofisini kwangu wananiambia, mheshimiwa, mimi nataka kuingia, angalia WhatsApp message hii hapa nimetuma. Amesema kesho saa 5, saa 5 amesema ameondoka ofisini, nitakuja baadaye. Na ni mtumishi wa serikali analipa mshahara. Haya, kwa hiyo bulk procurement tumeiondoa kuongeza ushindani. Na nashukuru naanza kuona mbolea inaingia kwa wingi zaidi sasa hivi. Itatusaidia. Naanza kwa sababu tuna monitor shipment, najua kiasi gani kiko njiani kinakuja. Huko mikoani tumeenda, Mheshimiwa Bashe ameenda, tumeona kuna mbolea, tatizo ni bei, bei iko juu, lakini mbolea itakuja ya kutosha, na ushindani huo tunaamini kwamba utatusaidia kidogo kupunguza makali ya ongezeko la bei, kwa sababu tunaangalia bei duniani imeongezeka kwa asilimia ngapi na humu ndani imeongezeka kwa asilimia ngapi kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunavyoona inaongezeka kwa asilimia ambayo ni kubwa kidogo kuliko duniani, tunajua hapa hapana. Tunajua shipment cost imepanda, gharama ya kusafirisha kwa meli imepanda, na gharama ya land transport na yenyewe imepanda. Lakini vile vile tusingependa tuone kwamba inflation inakuwa kubwa sana.
Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.